Jambo na karibu mtazamaji wa Lumen TV. Karibu katika makala hii. Ni makala ya kabila la Wahehe. Kama ilivyokuwa kawaida, historia huwa haidanganyi. Kipindi hewani ni Historia Haidanganyi. Msomaji na mwandaaji Vanliko Kanyamala au Mfwimi the Exponent. Karibu katika historia hii uweze kujua mengi yaliyopo ndani ya kabila la Wahehe. Wengi wao huambiwa kwamba Wahehe ni watu gani na Wahehe wanatoka katika mkoa gani, lakini makala hii itatueleza na kutuonyesha vingi vilivyopo katika kabila la Wahehe. Wahehe ni watu gani? Wahehe ni kabila la watu kutoka nchini Tanzania, kabila ambalo linaishi kiasiri katika wilaya za mkoa wa Iringa, yaani Iringa mjini, Iringa vijijini, Kilolo na Mafinga. Lakini sehemu nyingine hasa katika wilaya ya Mpwapwa katika mkoa wa Dodoma, vile vile wanapatikana katika mkoa wa Njombe kwa sasa. Shina la Wahehe lilianza kwa mtu aliyeitwa Mufwimi, yaani kwa lugha ya Kiswahili ni muwindaji, ambaye historia nyingi zinasimulia kwamba alitoka nchini Ethiopia kupitia akiwinda kutoka huko Ethiopia hadi kuingia Kenya kabla ya kuingia Tanzania. Hapo zamani ilikuwa inajulikana kama Tanganyika, na akajikuta kuingia Usagara, hatimaye kufika eneo la Nguruwe Dabaga. Akipita Ikombagulu katika himaya ya Chief Mwamududa ambaye alikuwa akitawala kabila la Wakombagulu lililokuwa na watu wachache. Wengi walimtazama Mufwimi na kumfananisha na kabila na watu wa kabila la Wakamba kutoka nchini Kenya kutokana na umbile lake kubwa. Wakati huo eneo ambalo kwa sasa linaitwa Iringa likiwa na makabila mbalimbali wakiwemo kama Wahafiwa kutoka katika milima ya Welu, Luvango, Ulutinde, Lugulu, Makongati, Kalenga, Kipagala, Kihesa, Tambalang'ombe, Tipingi, Nyambila, Ibanagosi, Kibebe na Isanzara. Yapo makabila ambayo yaliishi katika sehemu mbalimbali katika mkoa wa Iringa. Vanyategeta. Vanyategeta waliishi Udizungwa, Kitelewasi na Ludamandwe. Walikuwa wahunzi hodari wa vyuma. Vanyakilwa. Vanyakilwa walilowea Mufindi wakitokea huko Kilwa. Vasavila waliishi milima ya Welu huko Makungo Kihanga ya sasa Magubike na Malangali. Kabila la Vandonge. Vandonge waliishi kando ya milima ya Uhambingeto, Ipogolo, Nyabura na Ruheta. Mufwimi alikuwa mwindaji wa nyati, lakini wakati huo alipochoma nyama yake hiyo ya nyati aliweka chumvi ambayo ilikuwa haifahamiki kwa wakazi wa himaya hiyo ya Chifu Mwamududa. Hivyo basi alimpelekea zawadi ya nyama hiyo iliyochomwa na kumpatia Chifu Mwamududa. Chifu Mwamududa alifurahia kuona vile, alipenda sana ile nyama kwa ladha yake. Mufwimi alipendwa na kukaribishwa na Chifu Mwamududa kuishi kwake, lakini alianzisha mahusiano ya siri na binti Chifu Mwamududa aliyeitwa Semududa, ambaye alikuwa amewakataa wachumba wengi, hatimaye kupata ujauzito wa Mufwimi. Jambo hilo lilifanya mpaka Mufwimi kuogopa kulingana na kitu ambacho alichokifanya kwa binti wa Chief Mwamududa. Mufwimi akatoroka kwa hofu ya kuuawa na Chifu Mwamududa.
Akaelekea kuwinda huko na huko hadi Itamba alikouawa na nyati. Hakuna ajuaye lilipo kaburi lake. Baada ya hapo, mtawala alifurahi kusikia bintiye kapata ujauzito, na ujauzito huo ulikuwa wa muwindaji hodari, muwindaji huyo Mufwimi. Maana Chief Mwamududa alifurahi sana, alijua kwa sasa mwanaye angekubali kuolewa. Kwa bahati nzuri, binti huyo alijifungua mtoto wa kiume, hivyo wakamuita jina la Muyinga Mufwimi kama alivyokuwa ameelekezwa binti wa Mwamududa na huyo Mufwimi. Kijana huyo alivyokuwa, kwa vile chifu hakuwa na mtoto wa kiume, akaamua kukabidhi utawala wake kwa mjukuu wake Muyinga Mufwimi aliyekuwa hodari wa vita. Muyinga Mufwimi akaanza kutawala na akazaa watoto watatu wa kiume. Hadi leo wanajulikana kama ukoo kutoka kabila la Wahehe. Nao walikuwa ni Maliga, Nyenza na Mpondwa. Mtwa Maliga naye akazaa watoto watano wa kiume ambao ni Kitova, Mudegela, Mugaivanyi, Mukini na Kinyumembe. Alisema kwamba Kitova atakuwa tabibu, yani mganga wa tiba asilia, na Mudegela atakuwa mtawala. Kwa maana hiyo, Kitova alikuwa akitibu maradhi mbalimbali, lakini hasa majeruhi wa vita, na kizazi chake ndicho kilichoendelea kutibu mifupa katika kijiji cha Image mpaka sasa. Mudegela Maliga yeye aliwazaa Lalika, Kalonge, Mbelevele, Wisoge, Kipaule, Mkanukole, Lusoko na Mwakisonga. Hata hivyo, utawala wake ulikwenda kwa mtoto wake wa tano ambaye Mtwa Kilonge Mudegela. Mtwa Kilonge Mudegela alimuoa Maumba Sekindole aliyemzalia Ngaone Nyalupembe na Mwenye Migumba, lakini akamuoa Sekindole mwingine aliyemzalia Gunyigutalam. Mkewe wa tatu pia aliitwa Sekindole, aliwazaa Magedanga, Muhalwike, Mukoma, Magoyo na Magohanzagali. Mtwa Kilonge alipofariki akazikwa katika eneo ambalo kwa sasa ni kijiji cha Lupembe Iwasenga, maana yake pembe ya ng'ombe, ambalo kaburi lake lilikuwa na pembe mbili za tembo. Ingawa pembe zilizoibiwa, tunaambiwa kuwa kila aliyejaribu kuiba pembe hizo aliweza kufa pamoja na ukoo mzima. Kama wahenga wanavyosema, utawala una mambo yake. Wakati mwingine unatumia njia halali na haramu ili kudumisha. Mulugala anasema Mwenye Mgumba ambaye ni mtoto wa pili wa Mtwa Kilonge alihisi kwamba angeukosa uchifu kwa kumhofia kaka yake Ngaona na Lupembe, kwa hivyo akamfanyia hila na kumuua kaka yake Ngaona na Lupembe ili yeye tu aweze kutawala. Alafu akamchukua mke wa marehemu kaka yake ambaye ni Sekinyanga na kuwa mkewe. Lakini wakati anamchukua, kumbe tayari Sekinyanga alikuwa mjamzito baada ya mtoto kuzaliwa ambaye alikuwa ni wa kiume. Mama Sekinyanga akamuita Malangalila Gamoto. Pengine alifanya hivyo kwa maelekezo ya marehemu mumewe aliyeitwa Ngaona na Lupembe. Kwa hiyo Malangalila Gamoto si mtoto wa Mwenye Migumba bali ni mtoto wa kaka yake, ingawa yeye alimlea. Yapata kusimuliwa kwamba ugomvi ulitokea baada ya mama huyu kujifungua na kumwambia huyo si mtoto wako, ni wa kaka yako. Hapo Mwenye Migumba alikasirika sana na kuamua kumfukuza Sekinyaga na mtoto wake. Inaelezwa kwamba alipofukuzwa Sekinyaga akaelekea katika maeneo ya Saadani, lakini baadaye Mwenye Migumba Akajirudi kwa kuhisi angepata aibu, hivyo ikabidi amrudishe. Lakini alipowatuma wafuasi wake ili waweze kumrudisha mkewe ambaye ni shemeji yake, hao wafuasi wake aliowatuma wakamchukue huyo mama wakaenda kumuua huko Saadani. Hata hivyo kaburi lake halikujulikana kwamba liko wapi. Wafuasi wakarudi na mtoto Malangalila Gamoto. Kwa maana hivyo inapatwa kueleza kwamba Malangalila na Mkwawa ni mtu na mdogo wake, kasoro baba zao tu. Munyigumba alikuwa na wake watano. Mke wa kwanza alikuwa akiitwa Sengimba, wa pili Sendale, wa tatu aliyekuwa mke wa kaka yake Sembame na Sengimba mdogo. Sengimba mkubwa aliwazaa Sendale, alimzaa Mungihaka. Sengimba mkubwa aliwazaa Kilimaganga, Mkwawa, Mpangile, Mulibila na Uyolitwe. Sendale alimzaa Mgungihaka. Sengimba mdogo alimzaa Msegele Kiringamagala. Sekenyaga alimzaa Malangalila Gamoto kwa mumewe aliyeitwa Ngaone na Lupembe, na Sembame alimzaa Mpugi Moto. Utawala wa Munyigumba Kilonge Mwamuyinga ulidumu kwa muda wa miaka 19 tangu alipomuua kaka yake Ngaone na Lupembe mwaka 1860. Mtwa Munyigumba alifariki mwaka 1879 katika kijiji cha Lungemba akiwa amefanikisha kuziunganisha koo zaidi ya 100 ambazo baadaye ndizo zilikuja kuzaa kabila ambalo linafahamika kabila la Wahehe. Wakati Munyigumba amefariki, Mtwa Mkwawa ambaye ni mtoto wake wa kwanza alikuwa ana umri wa miaka 24. Kutokana na umri mdogo wa Mkwawa akatakiwa asikabidhiwe uchifu, hivyo ukoo wake ukamteua mdogo wake Munyigumba. Muda mfupi baada ya Munyigumba kufariki na kutawazwa kwa Mhalwike, utawala huo ukapinduliwa na mmoja wa wafuasi wake. Mtu huyo Mwamubembe Mwaluyungu alikuwa anatokea eneo la Awasa, na enzi za utawala wa Munyigumba ndiye hasa aliyekuwa akitumiwa kazi ndogo ndogo kiasi na hatimaye kupewa binti wa chifu. Akasema, nchi hii, nchi hii nachukua mimi, alisimuliwa Mwarugara Mwaluyinga, mjukuu wa Msegele Kilekamagana, ambaye mtoto wa Mkwawa. Mwamuyinga anasema Mwamubambe alimvamia Mhalwike kichakani, akampiga na kumchinja katika eneo la Lungemba. Alivyomaliza kazi yake hiyo haramu, akaenda mahali ambapo watu walikuwa wakinywa pombe na kusema, nchi hii ni yangu, kama mnabisha nendeni kichakani mkatazame Mhalwike. Walipokwenda huko kichakani wakakuta maiti ya Mhalwike akiwa amechinjwa kama kuku. Wakati huo Mtwa Mkwawa alikuwa bado mdogo sana pewa madaraka, kwa vile Mwamubambe alikuwa tayari kaupindua utawala. Wazee na watu mbalimbali wakahisi Mtwa Mkwawa angeweza kuuawa kwa sababu mtoto mkubwa wa Munyigumba, kwa sababu aliyetarajiwa kupewa utawala na kutawala kabila la Wahehe. Hivyo wakamkimbiza na kumpeleka Dodoma kwa Mtemi Mazengo wa Wagogo. Hiyo sababu inayosababisha mpaka sasa Wahehe wakisema kwamba Wagogo ni wajomba zao na wanaheshimiana mno. Mtazamaji wa Lumen TV, kama historia inavyosema, makabila huwa yana mambo mengi ya kuzungumzia, na hiyo ndio ilikuwa sehemu ambayo watu wa kabila la Wahehe na historia ndivyo ilivyokuwa inaeleza. Ulikuwa nami mwandaaji na msimulizi Valiko Kanyamala katika Historia Haidanganyi, na kabila ambalo limeweza kuzungumziwa leo ni kabila la Wahehe. Kwa heri, naendelea kutazama Lumen TV.